Mambo hayo ni ya kwako. Mambo ni mazuri sana. Mwambie mwenzako mambo ni mazuri sana. Mwambie mambo ni mazuri sana. Maisha ya imani ni mazuri sana. Maisha ya ujasiri ni mazuri sana. Leo tunaenda kwenye kipengele kingine cha maisha mengine ambao kama mwana wa Mungu na unajijua kwamba ndivyo ulivyo, ambao umelipiwa gharama kubwa, unatakiwa uyaishi. Haleluya. Kuna mtu ametoa chochote leo? Kuna mtu ametoa kitu chochote leo? Kuna mtu ametoa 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 chochote leo? Kama umetoa chochote, hebu nione mkono wako kwamba nimetoa. Leo nimetoa kitu. Umetoa kitu? Umetoa kitu? Aha. Wewe ambao hujanyosha mkono, hujatoa kitu leo. Hujatoa kitu leo. Haujaenda chooni leo ukatoa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ametoa kitu leo? Kuna mtu ametoa kitu leo? Hebu nione aliyetoa kitu leo. Hakuna ambaye hajatoa, hayupo. Haujatoa hata jasho, ukatoa jasho. Haujatoa jasho. Unasemaje hujatoa? Haleluya. Kutoa ndio mpango mzima wa maisha. Amina. Tusikilize mistari ifuatayo. Fungua Biblia yako pamoja na mimi. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16. Waraka wa Yakobo, fungua waraka wa Yakobo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17 inasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika. Haleluya. Kila kutoa kuliko, malizia, kutoa kuliko. Kumbe kuna kutoa kwema na kutoa kusiko. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Tufuatane vizuri. Kwa hiyo hiyo inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Sema kilicho kamili. Kwa hiyo kuna kutoa kwema na kutoa kilicho kamili. Kinatoka wapi? Vinatoka wapi? Hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Sawa. Kutoa kwema, kutoa kilicho kamili. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, sema akamtoa, hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Ukifungua hapo hapo Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 13 inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nani alitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Nani alitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Yesu, ambaye huyu Yesu ndio huyu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, ili kila mwaminiye asifanye nini? Asipotee. Huyo Yesu naye akakubali kuutoa mwili wake kwa ajili ya rafiki zake, ambaye ndio wewe na mimi na wale wanaotusikiliza. Haleluya. Mpigie Yesu makofi kwa kujitoa kwa ajili yetu. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35 nasema, Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge, na jinsi na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Haleluya. Ni heri kutoa kuliko. Hayo ni mambo Yesu amefundisha hapo, kuwasaidia wanyonge na kukumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyosema mwenyewe kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Mwambie mwenzako ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini ukiangalia tena kitabu kinachosema kitabu cha Luka, Luka 6:38. Luka 6 mstari wa 38 unasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen. Luka 6:38 nasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen. Namalizia mstari mwingine ambao unatoka Wagalatia 6. Fungua Wagalatia 6 hapo, tunaendelea hapo, tunatembea alafu tutajua tunakoelekea sasa. Wagalatia 6 mstari wa 7, mstari wa 7 hapo nasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Ndicho atakachofanya nini? Mbona jibu polepole, ndicho atakachofanya nini? Tumeanza kwa kusema kutoa kote kuliko kwema na kuliko kamili kunatoka wapi? Kwa nani? Kwa Baba. Kutoa kuliko kwema na kuliko kamili kunatoka juu kwa Baba. Kumbe kutoa ni tabia ya Baba. Amen. Kutoa ni tabia ya nani? Kutoa ni tabia ya Yesu. Kutoa ni tabia ya Mungu wetu. Haleluya. Na yeye anatoa vyema na vilivyo kamili. Haleluya. Anatoa vyema na vilivyo kamili. Haleluya. Kitaeleweka tu. Amen. Kwa hiyo Baba, utoaji unatoka kwa Baba. Ndiye aliyetufundisha kutoa. Umesikia mistari niliyosoma? Nimesoma mistari mingapi? Mistari mingapi nimesoma? Kama 6 hivi. Pointi ya msingi kwenye mistari yote inasema nini? Mistari yote imebeba ujumbe unaosema nini? Kutoa. Sema kutoa. Sema kutoa. Sema kutoa. Ehe, kutoa. Ndio maana nikauliza kuna mtu ametoa chochote leo? Wengine wakasema hawajatoa. Lakini kumbe kutoa kila mtu anatoa. Kutoa ni mtindo wa maisha. Haleluya. Maisha yetu ni juu ya kutoa na kupokea. Amen. Haleluya, mwana wa Mungu. Si unaelewa maana ya kutoa? Unaelewa maana ya kutoa? Kwamba ulikuwa na hivi unatoa, ama kilikuwa kikatoka, si ndio? Kinahama, kinahamia kwa sehemu nyingine au kinahamia kwa mwingine. Unakiwasilisha kwa hiari, alafu kinatoka kwa hiari bila kulazimishwa wala kutarajia kwamba utapata chochote. Kwa hiyo kutoa. Sasa leo wakati namuuliza Roho tunafundishana nini, akasema kafundishe kutoa kunakofaa. Kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa.
Kutoa kunakofaa ndio siri ya kupata vinavyofaa. Haleluya. Kutoa kunakofaa ndio siri ya kupata vinavyofaa. Kama ulivyosikia Mwanzo ya kwanza, Baba anatoa vitu vyema vilivyo kamili. Maana hivyo vitu vinafaa. Haleluya. Haleluya. Lakini tumeona pia kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu ambaye ni Yesu, kazi anayofanya ni aliyoanza nayo tangia pale mwanzo kitabu cha kwanza, alikuwa anatoa. Sema alikuwa anatoa. Haleluya. Alitoa nguvu zake, akatoa akili zake, akatoa maarifa yake, mpaka akaumba vilivyoumbika. Yaani wewe ni matokeo ya kutolewa, Mungu kutoa. Amen. Na hata ukiangalia pale Mwanzo 1:11 aliambia nchi na itoe majani na miche na nini, itoe. Sema kutoa. Kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Nimesema kutoa ni tabia ya Mungu wetu. Sema kutoa ni tabia ya Mungu wetu. Na ndio maana akasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Amen. Mpaka hapo kuna mtu ameshanielewa kidogo. Kwa hiyo unavotoa umefanya tabia ya Mungu. Amina. Ili kukuonyesha kwamba kutoa ni utaratibu wa Mungu, ni mfumo wa Mungu, ni namna kati ya njia zake za kuoperate vitu vya kutoa. Angalia mwanadamu alivyoumbwa. Wewe na mimi si ni wanadamu? Amen. Ama tuseme tuangalie viumbe vyake alivyoviumba. Haleluya. Hii sheria ya kutoa na kupokea iko ndani ya watu na wanyama pia, si ndio? Amen. Mwanadamu ana mifumo tofauti katika mwili wake, si ndio? Wanasema ana mifumo 12 nadhani. Sawa? Kunao mfumo wa hewa, mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji unapokea hewa ya oksijeni, unatoa, si ndio? Haleluya. Wanasayansi jamani, si ndio? Si oksijeni, maanake na ile oksijeni anaitoa wapi? Anaitoa kwa mmea, maanake mmea anatutolea, anatoa oksijeni. Akitoa oksijeni, mimi nachukua oksijeni na wewe, alafu mimi ninatoa carbon dioxide ambayo mmea anapokea, si ndio? Kwa hiyo kuna kutoa na kupokea hapo? Ndio, hapana? Ndio, hapana? Okay. Twende kwenye mfumo wa damu na mishipa. Mfumo wa damu na mishipa unavyofanya kazi. Ile oksijeni ikiingia inaenda kwenye mapafu, sawa? Mapafu yale yanapeleka, kuna jinsi wametengeneza kule, wanasayansi wanajua kuna vifuko fulani ambavyo vina damu inapita pale, alafu ile damu inachukua ile oksijeni inaenda kwenye moyo, si ndio? Moyo unatoa damu, ile damu inasambaa kwenye mwili, si ndio? Kwa hiyo kwenye moyo kuna sehemu ya kutoa damu na kuna sehemu ya kupokea damu. Moyo unatoa damu safi yenye oksijeni ili ifanye kazi kwenye mwili, ipeleke virutubisho na nini na nini, alafu inapokea damu chafu ambayo ishafanya mzunguko, iingie tena iende kwenye mapafu ikapokea oksijeni irudi iende kufanya kazi. Kuna kutoa na kupokea hakuna? Kupo hakupo? Kupo hakupo? Kupo eh? Aha, sawa. Vichache tu tunazungumzia ili tuone. Ukiangalia kwenye mfumo wa uzazi, ili uumbaji ufanyike, kuna kutoa, si kuna kutoa na kupokea? Maana yake baba atatoa mbegu, mama atapokea, mtoto atatengenezwa. Si kuna kutoa na kupokea? Kwa kutoa na kupokea si kupo? Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako kutoa kunakofaa. Mwambie kutoa kunakofaa. Kwa ndio maana nikasema hakuna ambaye ameenda chooni leo, kwa sababu mwili unapokea chakula. Sawa? Unapokea vitu vingi, alafu vikishaingia huko vinapelekwa, kuna mifumo ile ya kutoa, ya kutengeneza, ya kusafisha sumu kwenye maini, kwenye mapafu, inasafisha safisha, ikimaliza inatoa sumu, inatoa visivyotakiwa, inatoa. Haleluya. Kwa hiyo inapokea, inatoa. Kwa hiyo kuna kupokea na kuna kutoa.
Kuna kutoa na kuna kupokea. Kwa kutoa na kupokea ni mfumo, ni niseme ni ndipo jirengana, lakini kwenye maisha hayo ndio maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Haya, na hakuna mtu atasema mimi sina cha kutoa. Sawa, hivi ndivyo kwenye mwili, lakini unaweza ukatoa tabasamu. Nikaa hivi si nimetoa tabasamu yangu. Unaweza ukatoa ushauri, unaweza ukatoa, yani vya kutoa viko vingi. Kila mtu anacho cha kutoa. Hakuna mtu anasema mimi sina cha kutoa, hayupo. Kwa sababu kutoa na kupokea ni utaratibu ambao Mungu ameutengeneza na ndivyo alivyo yeye. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako tena, kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Kwa hiyo Mungu anatutaka ili tuweze kupokea. Tumesema huu ni mwezi ambao Bwana anakwenda kufurahi tena juu yetu. Haleluya. Na tumejifunza kata hofu. Amina. Watu jasiri hao Bwana anawafurahia, si ndio? Majasiri Bwana anawafurahia. Majasiri oye. Majasiri oye. Majasiri Bwana anawafurahia. Haleluya. Wenye hofu na mashaka ndio wale Yesu anawashangaa, mbona mmekuwa waoga? Anawashangaa. Amen. Wenye imani Bwana anawafurahia. Haleluya. Ndio maana anasema usiogope, amini tu. Haijalishi umeamini kwa kugusa, kwa kusema, kwa kuhamisha kama punja, haijalishi, lakini mradi umeamini, ili mradi una imani. Haleluya. Wewe mwenye imani ni rafiki wa Mungu na Mungu anakufurahia. Amen. Lakini sasa leo tunaongeza lingine kwamba wewe mtoaji unayetoa inavyofaa, Mungu anakufurahia. Amen. Tukisema kutoa, kuna wengine wanaweza kutoa hela tu. Kutoa kuko kwingi. Lakini kutoa vema na kutoa kikamilifu ndiko kutoa kunakofaa. Kutoa kunakofaa iziko tu. Kutoa kunakofaa ni sawa sawa na kutoa vyema plus kutoa kikamilifu. Haleluya. Sema kutoa vyema. Sema kutoa vyema, kutoa kikamilifu. Sasa huyu mtu anayetembea kwenye hizo siri za kufanikiwa hizo ni jasiri, ana imani, anajua kutoa vyema na kikamilifu. Huyo mtu anatembea kwenye maisha mapya. Haleluya. Maisha yake lazima kila siku yatakuwa ni mapya. Kila siku yatabadilika. Kila siku yatabadilika, kwa sababu nimesema jasiri haogopi. Jasiri ni mtu anayechukua hatua, ni mtu ambaye yuko tayari kutake risk. Haleluya. Mtu jasiri utaona mambo yake yanaenda. Mtu mwenye imani mambo yake utaona anatamka mambo yake, anatamka yanakuwa. Unaona leo alikuwa hivi, amesema kwa imani, amesimama kwa imani, amebadilika, amepata kitu kingine. Hayo yote yanaleta mabadiliko. Ndio tunarudi kwenye mstari unasema mtu ile mstari wanasema tukisoma hapo ni Wakorinto wa kwanza wa pili. Wakorinto wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Mtembea kwa imani, mtembea kwa ujasiri, mtoaji anayejua kutoa inavyofaa, huyo mambo ya kale yanapita, kila siku mambo yake ni mapya. Haleluya wana Mungu. Haleluya wana Mungu. Sasa tunapoambiwa tujifunze kutoa inavyofaa, maana yake Mungu anataka kubadilisha maisha ya mtu hapa. Amina. Maana Mungu anataka kumpeka mtu kwenye hatua nyingine. Haleluya. Ndio maana alianza na mchakato yote. Mungu ni Mungu anayechakata, anaanza kukutoa hatua moja hadi nyingine. Acha woga, acha hofu, anakuambia uwe na imani. Sasa anakuambia hebu toa inavyofaa uone. Mwambie mwenzako uone. Mwambie toa inavyofaa uone. Sasa huku kutoa unakofaa ndio kukoje? Muulize mwenzako sasa huko ndio kukoje? Hilo ndio swali. Sasa ninatoaje inavyofaa? We, mwambie mwenzako sasa natoaje? Mwambie natoaje? Kutoa inavyofaa ndio aje sasa. Haleluya. Twende kwenye Wakorinto wa pili hapo sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 tunaanza mstari wa 6 hapo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 anasema, kumbuka huku juu umeambiwa ukitoa utapata kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, si ndio?
Ni heri anayetoa kuliko anayepokea. Si unakumbuka mistari? Hiyo mistari usisahau hiyo. Heri kutoa kuliko kupokea. Ukienda kwenye Luka hapo, kama sijaendelea, ni Luka 6:38 inasema, alafu ndio nirudi hapo kwenye ili nikukumbushe tulikotoka. Inasema Luka 6:30 inasema wapeni watu vitu, manake toa vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen. Nisimame hapa kidogo. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Hapo nimesema kutoa kunakofaa ndiyo siri ya kupata vinavyofaa. Haleluya. Sasa ukitoa chochote utakachokitoa, sasa inategemea unataka kupokea nini. Haleluya. Unataka kupokea nini? Unataka kupokea upendo, toa upendo, si ndio? Ukitoa utapata upendo, kipimo cha kuja na kusukwasukwa. Amen. Unataka amani, toa amani. Ukitoa amani utapokea amani, kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Haleluya. Unataka nini? Kile unachokitaka ukikitoa, sheria ya Mungu, na Mungu ni mwaminifu na sheria zake ameziweka na zinafanya kazi. Haleluya. Mifumo ya Mungu haijipingi wala haijichanganyi, alivyoiweka inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo unachokitaka ukiwa mtoaji wa kitu fulani, kama wewe unapenda sana kutoa ushauri, hutakosa watu kukushauri. Yaani utashangaa mambo yako kikwama, utaona ametokea mtu akwambia, "Sasa unajua ungefanya hiki fulani." Hivyo. Haleluya. Unayependa kutoa, kama hapa nasema wapeni watu vitu, ukawa na mtu unayependa kutoa kwa watu hii vitu hiki hiki, hauwezi kuishiwa. Watakuja watu from nowhere watakupa wewe. Wala anayekupa sio yule unayempa. Ukumbuke hiyo. Usio kumpa mtu kidai kwamba atakupa yeye yeye. Haipo hiyo. Haleluya. Mungu anamiliki ulimwengu. Kwa hiyo unaweza ukampa Mtanzania ukalipwa na mzungu. Haleluya. Kile kipimo cha kujaa na kusukwasukwa kikatokea Ulaya, wala kisitokee Afrika. Maana Mungu anajua ni wapi atakapoleta, atakaporudishia kile ulichokitoa kutokana na sheria yake, kwamba ukitoa wape watu vitu nawe utapata kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Na ilivyo sheria nzuri, unachokitoa hautapokea kile kile, unapokea kwa wingi zaidi. Amina. Kuna mtu ashafanya majaribio akaona hiyo? Nani ashakufanya? Unapeleka kidogo, yani wewe umeguswa. Maana kutoa lazima kutotokea moyoni, ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo tabia ya Mungu unaanzia ni moyo unakugusa kwa hiari. Unakuta mtu ana shida ama chochote kile, ushauri, kitu, hela, whatever, ukamsaidia. Inavyorudi inarudi kama ile ile. Inarudi kama ile ile. Sinarudi imezidi. Kwa hiyo hii sheria inafanya kazi. Sinafanya kazi kwamba ukitoa unapokea kipimo cha kujaa na kusukwa. Sasa unataka mafanikio kwenye maisha? Unataka mafanikio kwenye maisha? Unataka mafanikio kwenye maisha? Ndio. Kuwa jasiri, usiwe na woga. Kuwa na imani. Imani, ukiwa na imani ya haradani haya, imani kubwa haya, imani zote. Lakini kuwa mtoaji. Haleluya. Kuwa nani? Kuwa nani? Wakati nasikiliza najifunza hili somo, maana yake ilibidi niingie nikasema ala, sasa kwa hiyo unataka hela? Penda kuwapa watu hela. Ukisikia habari za kutoa, kimbilia. Amen. Sheria inafanya kazi. Hata kama una hiyo hiyo ulionayo ambayo moyo wako unakugusa, toa. Alafu uone kama utakaoishiwe. Unataka usiishiwe hela? Toa hela. Haleluya. Amen. Hiyo ndio sheria ya Mungu.
Kwa sababu unapotoa unatengeneza nafasi ya Mungu kuleta. Ukitoa unatengeneza nafasi ya Mungu kuleta. Unaondoa analeta. Unaondoa analeta. Unaondoa analeta. Haleluya. Amen. Sasa Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Si ndio anaposema? Mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo. Si ndio imeandikwa? Lakini mimi ni mrithi pamoja na Yesu Kristo. Si ndio imeandikwa? Kwa fedha na dhahabu ni zile fedha na dhahabu za Mungu, mimi ni mrithi wa zile fedha na dhahabu, si ndio? Wewe ni mrithi wa zile fedha na dhahabu za babako. Sasa kama unataka zile zikuzunguke kila mahali, wewe fanya kazi ya Mungu aliyoifanya ya kutoa. Na alianza akatoa, akamtoa Yesu, na wewe toa. Haleluya. Kwa sababu anasema utakachokitoa utakipata kipimo cha kujaa na kusukwa. Lakini kwingine amesema apandacho mtu ndicho, apandacho mtu ndicho. Kwa hiyo tunarudi pale pale, sheria ni ile ile. Ukipanda upendo utavuna upendo. Ukipanda chuki utavuna uchuki. Ukipanda masengenyo utavuna masengenyo. Ukipanda hela utavuna hela. Ukipanda muda utavuna muda. Ukipanda utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Haleluya. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo ukiwa vitu vingine una uwezo wa kutoa alafu unakibania kukitoa. Ila vijana hapo sasa, hapo vijana hapo msije, maanake vijana wana tabia zao zinginezo. Haleluya. So naambiaga nyewe mnabania nini? Tumesema kutoa ni kutoa kuliko vyema kunakotoka kwa Baba wa mbinguni na kutoka kikamilifu. Usisahau definition. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo ukipata nafasi ya kutoa itumie. Mwambie mwenzako itumie. Ukipata nafasi ya kutoa itumie. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kutoa, umekaa na mtu unaona ana shida na unaweza ukampa ushauri ulio mwema na kamilifu, mpe. Umepata nafasi ya kumwonyesha mtu upendo ulio mwema na mkamilifu, muonyeshe. Umepata nafasi ya kumrekebisha mtu kikamilifu abadilike, toa. Umepata nafasi ya kutoa, kama ni hela mtu ana shida ukamsaidia, mpe. Umepata nafasi ya kumpa mtu kitu ambacho ni chema na kikamilifu, mpe. Lakini kumbuka usimpe ambacho hakifai. Usimpe ambacho hakifai. Lazima kiwe kinafaa. Haleluya. Tuko pamoja wana Mungu. Kwa hiyo hiyo ni siri ya mafanikio ambayo ukiitumia mambo ni mazuri kabisa. Sasa tunarudi kwenye ile swali. Sasa ninatoa huku kutoa kunakofaa ndio kuna kuwaje? Si ndio tulikuwa kwenye ile swali ambapo tumesema tunapata kwa majibu yake kutoka kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 kuanzia pale. Nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Tunarudi pale pale tena, zinaendana humo humo hizo. Apandaye haba atavuna, apandaye haba atavuna. Kwa hiyo manake ukitoa kidogo utapata kidogo, ukitoa kingi utapata kingi, si ndio? Na nimesema kutoa sio hela tu, vitu vya kutoa viko vingi. Kama unapita barabarani kila siku umenuna, usitarajie mtu mwingine atakutabasamia, maana hukutoa tabasamu, si ndio? Lakini ukipita barabarani kila mtu anamwambia habari yako, habari yako, unasalimia. In return unapokea nini? Ukipita, mama, hata kama umejisahau atakwambia mama habari yako, si ndio? Kweli uongo? Kweli uongo? Ehe, kwa hiyo kutoa vitu kutoa tunavyo vingi vya kutoa. Amina. Kila mtu anacho cha kutoa, vya kutoa vipo. Sasa anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo kumbe nitoeje? Kutoa kunakofaa ni kupi? Kutoa kwa ukarimu. Haleluya. Unatoa kwa ukarimu. Haya. Ukarimu ile ni karama, ni nini ya roho eh? Ile kuna watu wana hiyo ya ukarimu yani. Yaani ni wakarimu.
Wakarimu hao. Toa kwa ukarimu. Mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Toa inavyokugusa kwenye moyo wako, sio kwa nini? Soma Biblia yako hapo. Sio kwa nini? Sio kwa huzuni wala sio kwa lazima. Manake mtoaji ni lazima atoe kwa moyo wa kufurahia anavyofanya, ile kitu anachokifanya akifurahie. Asifanye kwa huzuni wala asilazimishwe, afanye kwa hiari. Kwa hiyo kutoa kunakofaa, unatoa kwa ukarimu, unatoa ukiwa na furaha na unatoa kwa hiari yako, sio kwa kulazimishwa. Haleluya. Haleluya. Lakini anasema, tunaendelea. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Moyo uliokunjuka, sio moyo uliojikunja. Huyo mtu anatoa inavyofaa. Haleluya. Maana yake ni kwamba usitoe ili uonekane. Usitoe ili kutafuta sifa. Usitoe ukiwa na nia, ukiwa na hila nyuma yako. Usitoe kwa sababu umelazimishwa. Usitoe kwa sababu umeshurutishwa. Hiyo toa ya namna hiyo haina baraka yoyote kwa Mungu. Amina. Haleluya. Ukifanya hiyo ni kama umefanya kazi zero. Mungu anataka utoe kwa hiari yako bila mtu kukulazimisha, kwa furaha, sio kwa huzuni, kwa ukarimu na kwa moyo uliokunjuka. Hapo umetoa inavyofaa. Amen. Aha. Mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema kama ilivyoandikwa. Huyu mtu anayetoa kwa furaha, anayetoa kwa ukarimu, anayetoa kwa moyo uliokunjuka, ambaye halazimishi, huyu mtu Mungu anamjaza neema kwa wingi, anamjaza vitu vingi, maana anajua atakapomjaza vitu vingi na mambo mengi, moyo wake umekunjuka, hana uchoyo, ni mkarimu, halazimishi, ni mtu mwenye moyo ulio wazi wa kutoa. Anajua vile atatoa ile riziki na kwa wengine. Kuna mtu anataka kufanya kazi pamoja na Bwana. Haleluya. Anasema na Mungu atawajaza kila neema. Aha. Kama ambavyo imeandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake ya kaa milele. Mungu anataka watu wanaojua kutapanya. Amen. Kutapanya sio kupeleka ovyo ovyo. Kutapanya ni yule mtu anayejua kutoa kunakofaa, anakojua kutoa kikamilifu, anajua kutoa namna Mungu anavyotaka atoe. Huyu ametapanya. Na huyo mtu anayetapanya kwake Mungu anamuona ana haki, anamhesabia haki. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Hebu anayenielewa aseme amen. Anayenielewa aseme amen. Sasa huyu mtu anayetoa vizuri, anayetoa jinsi inavyofaa, mstari wa 10 nasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula atawapa. Huyo baraka zinaendelea. Unatoa mbegu kwa mwenye chakula, anasema na yeye ampaye mbegu mwenye chakula, mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mambo mengi mazuri hayo. Kwa hiyo hapo ukisoma hiyo Wakorinto wa pili 9 mpaka kuanzia 6 mpaka mwisho, unaona jinsi gani mtu unatakiwa utoe. Utoe kwa namna ambayo mwisho wa siku utapata vinavyofaa. Maana ukitoa inavyofaa utapata vinavyofaa. Haleluya. Haleluya. Ukitoa visivyofaa utaishia kupata visivyofaa. Ukitoa visivyofaa utapata visivyofaa. Kwa hiyo wakati unatoa ni lazima ufikiri unachokitoa, uone kwamba hichi ninachokitoa kinafaa, kinaendana na zile kanuni na taratibu za Mungu, mifumo yake na system zake ziko sawa, ili mwisho wa siku hizi neema aliyosema ataziachilia neema upate riziki na atazidisha ile mbegu yako na nini ionekane. Maana kutoa ni kama mtu anapanda mbegu. Haleluya. Anayetoa anapanda. Anayetoa anafanya nini?
Anapanda. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 11, ukisoma kitabu cha Mhubiri 11 pale anasema panda asubuhi, panda jioni. Mhubiri 11 mstari wa 6 anasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana we hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie. Maana asubuhi toa, unapanda mbegu, jioni wewe panda tu, wewe panda tu, haujui ni mbegu ipi itaota na itaota saa ngapi, labda ni moja au zitaota zote. Amen. Haleluya. Kuna mtu anataka kuona mabadiliko kwenye maisha yake. Kuna mtu anataka aone akipiga hatua za haraka. Maana kuna siri za mafanikio ambazo hutoki jasho wala hauhitaji mtaji mkubwa. Unahitaji tu moyo wa furaha, moyo wa ukarimu, moyo uliokunjuka, moyo ukisema kwamba nataka kufanya kama Mungu wangu, ni mtoaji na mimi nataka nitoe vilivyo vyema na vikamilifu. Simple. Baada ya hapo utapanda kama ambavyo mtu anavyopanda. Unaweza ukapanda ukaona hamna majibu, lakini hata mbegu ukipanda si mpaka itaota, si ndio? Itakuwa. Utaipalilia, itaenda, itaenda, itaanza kutoa maua, mwisho wa siku lazima izae. Kuna nyingine sasa zikafa kafa, lakini zitazaa tu. Haleluya. Kwanza usije ukakata tamaa, mbona mimi natoa, mbona mimi nafanya, mbona sioni matokeo? Labda ndio uko kwenye kipindi cha kutoa kama maua, je? Haleluya. Au labda mbegu yako ndio imeota iko mahali hapa inahitaji palizi na kuwekewa mbolea, je? Kwa hiyo endelea kupanda. Zingine zinaota, wewe panda nyingine. Huku zinakuwa zinaanza kutoa matunda, nyingine zinako kwenye ardhi, nyingine ziko hapa, nyingine ziko hapa. Maisha yanaendelea. Hauwezi ukapungukiwa. Haleluya. Haleluya. Maana yake unakuwa kama vile unatembea kwenye mzunguko. Kama mlima mchicha ambaye anajua mlima mchicha ni wiki 3. Alafu anatengeneza matuta yake matatu, si ndio? Anasema hapa wiki nitapanda hili, wiki ijayo nitapanda hili, wiki nyingine nitapanda hili. Akifika hili huko anaanza kula, si ndio? Akimaliza kula hili limeshakomaa, anapanda huku. Akimaliza huko atakuja kula hapa. Akila hapa lile la kwanza limeshachipuka. Huyu anaishiwa mchicha. Anaweza kaishiwa mboga? Haishiwi, eh? Na ndio maisha ya kutoa. Toa kila siku. Toa kila siku. We toa unacho ambacho unacho cha kutoa, toa. Ni mbegu imeingia kwenye udongo, na ukiitoa vizuri ni mbegu iliyoingia kwenye udongo mzuri, lazima itazaa. Haleluya. Kwa hiyo itakapofika wakati wa mavuno, watu wasishangae, mbona huyu ana matunda kila wakati anavuna. Ulipanda nyingi, kila siku ulikuwa unapanda, kwa hiyo imeanza kutoa, inatoa, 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 zinatoka, zinazaa zote. Kwa hiyo unashangaa mtu, huku imekuja baraka hii, huku imekuja baraka hii, huku imekuja hii, huku unashangaa zimetoka wapi? Ni mbegu zilishapandwaga hapo mwanzo. Haleluya. Amen. Haleluya tena. Kwa hiyo usichoke kupanda, utavuna kwa wakati wake. Utavuna kwa wakati wake. Kwa hiyo sema tena, kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Usisahau kutoa kunakofaa ndiyo siri ya kupata vinavyofaa. Maana kanuni nasema ukitoa utapokea. Ukitoa kinachofaa utapata kinachofaa. Ukitoa kisichofaa utapata kisichofaa. Ni kanuni ya Mungu, iko direct tu, mimi siongezi vya kwangu. Sasa sema sasa. Sema sasa nitatoa. Sema nitatoa inavyofaa. Nitatoa vyema. Nitatoa kikamilifu. Nitatoa vyema. Nitatoa kikamilifu. Nitatoa kwa furaha wala si kwa huzuni. Nitatoa kwa ukarimu wala si kwa choyo. Nitatoa kwa moyo mkunjufu. Sitatoa haba. Nitatoa vingi. Nitatoa kwa wingi katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi ambaye anatusaidia kutoa. Maana peke yetu hatuwezi, ni kwa msaada wake, kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni mtoaji, ndiye anayetusaidia sisi kutoa. Ukitembea naye ukampokea, yani ataanza kukuongoza, ataanza kukuonyesha hata wapi utoe.
Unajua, unaweza ukasema unapata tu, kwani sinipeleke hivi? Anaanza kukupa na akili za kutoa. Anakuonyesha pa kutoa, anakuonyesha nini cha kutoa. Atakuonyesha wapi, nini, wakati gani na kwa namna gani, atakufunulia vya kufanya. Amen. Na zile baraka zako utaziona. Sasa nipeleke hapo haraka haraka. Haleluya. Usisahau kutoa. Sema kutoa. Sema kutoa. Kuna mtu ametoa leo? Kuna mtu ametoa leo? Kuna mtu ametoa leo? Hebu tabasamu basi hata nione useme nimetoa tabasamu kwa mchungaji. Haleluya. Amen. Petro alitoa boti yake baada ya kutoa boti yake kwa Yesu wakati anataka kuhubiri, akamwambia Petro, nipe boti yako. Petro akaacha kuvua akampa Yesu boti. Tunakumbuka? Baada ya kumpa ile boti Yesu akahubiri akamaliza, aliishia kupata nini? Muujiza wa samaki za kutosha na kazi pale pale. Akamwambia sasa Petro, nitakubadilisha kuwa mvuvi, badala ya kuwa mvuvi sasa nikufanye kuwa mvuvi wa watu. Alitoa boti. Wewe umetoa nini? Haleluya. Amen. Usisahau kuna yule kijana alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Alikuwa mkarimu, hakuwa mchoyo na wale samaki wake. Angeishia kusema mama yangu kanipa hawa nile mwenyewe, si ndio? Lakini walipokuwa kwenye mkutano Yesu akasema hao watu wana njaa, tutawapa wapi chakula? Wakasema kuna kijana hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Wakamfuata kwa ukarimu kabisa, kiroho safi, akawapa mikate yake mitano na samaki wawili. Kilichotokea pale nini? Yesu akabariki, muujiza ukatokea. Toa upate miujiza ndugu. Haleluya. Na miujiza yenyewe sio kwa ajili yako, kwa watu. Walikula watu 5,000 wanaume. Sasa hapo hatujahesabu wanawake na watoto. Na unajua kwenye mikutano wanawake na watoto ndio wengi. Kwa hiyo wale pale hawakuwa 5,000. Mimi ninapiga hesabu nasema walikuwa kama 20,000 hivi. Mikate yake mitano aliyoitoa kwa moyo wa kupenda ikalisha watu 20,000. Haleluya. Toa yako unapotoa ukamsaidia mtu, haujamsaidia huyo mtu, umesaidia watu wengi. Amen. Chochote unachomsaidia, unachotoa kwa ajili ya mtu, haujamsaidia huyo, umemsaidia huyo mtu, ana mzunguko mkubwa. Amina. Unaweza ukakuta umeshamsaidia na yule na yule na yule na yule na yule na yule kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo usiache kutoa. Mwambie mwenzako usiache kutoa. Mwambie usiache kutoa. Unataka pipa lako la unga lisipungue, usiache kutoa. Unataka pipa lako la unga lisipungue, usiache kutoa. Muulize ile mama mjane ambaye Elia alienda kwake, akaambiwaje? Akamwambia mimi hapa niliko nina konzi moja tu, nipike tu mkate na watoto wangu tule tukafe. Elia akaambia hiyo hiyo nitengenezee mimi mkate nile. Akatoa ile akamtengenezea Elia. Alipompa ule mkate, ile pipa ilipungua. Miaka mitatu ile pipa halikuisha unga. Ule unga ulikuwa unatoka wapi? Vitokavyo viliko vyema vinatoka juu. Amina. Kwa pipa lilikuwa liishi, akienda kuchukua unga, unga upo. Mafuta ya kupika mkate yapo. Miaka mitatu ya njaa hakufa njaa na mwanae. Kwa nini? Alitoa. Unataka usife njaa? Unataka usipungukiwe? Toa inavyofaa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini hata Yesu si alitoa jamani, si alitoa mwili wake, tumetoka kusoma. Alitoa mwili wake kwa ajili ya rafiki zake, ambazo rafiki zake ni nani? Wewe na mimi. Naona wanatusikiza, marafiki wa Yesu. Alitoa. Si ndio? Kutoa kule kwa Yesu kumefanya kazi ya kujafanya. Kutoa Yesu mwili wake umefanya kazi hujafanya. Sema tumesema hapa tunahubiri injili sasa hivi kwa uhuru kabisa. Haleluya. Lakini Mungu ni mtoaji, ametoa jua. Hivi si ametoa jua lake? Si linamulika kila mtu hapo, tunakula shushu na jua la Bwana alilolitoa. Tunakula shushu na mwezi wake aliyoutoa huko. Tunakula shushu na mvua, akiachilia mvua, mvua inatoa maji tu, mashamba yanastawi huko. Jua linatoa mwanga, hata alijasema mimi mwanga wangu sitaki, anatoa mwanga tu. Haleluya. Una mwanga wa kutoa, toa. Una maji, toa. Haleluya. Mwambie mwenzako toa. Mwambie toa ulicho nacho. Usije ukabani ukasema the more you give the more you receive. The more you give the more you receive.
Unavyotoa sana ndivyo unavyopokea sana. Haleluya. Haleluya watoaji. Haleluya watoaji. Kwa hiyo weka huo mkakati kwamba mimi nitakuwa mtoaji. Yaani uwe mtoaji, na ninasema mtoaji sio lazima fedha tu. Vitu vya kutoa ni vingi sana ambavyo Mungu amemjaza mwanadamu vitu vingi sana. Hii sayansi na teknolojia tu tunayoiona ni watu wametoa akili zao, wametoa mawazo yao, wametoa mipango, na sisi tuna enjoy. Sasa una ubunifu, unaubana, hautoi. Unataka ukazikwe nao kaburini? Wanataka ukazikwe nao kaburini. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu anawabariki baraka nyingi alafu hawatoi. Wakifa watu wanaanza kupigania vile vitu ambavyo hakuvitoa. Sasa afadhali utoe, ukifika mbinguni hata Mungu akakwambia hongera sana, ulikuwa mkarimu, ulifanya kama mimi nilivyokuwa, umekuwa mtoaji kama mimi. Akubariki asema hebu njoo kaa hapa na mimi kidogo. Unaenda mbinguni akwambia hivi vile vitu vyote kule duniani, vile vitu vile ulivibania vya nini? Umemwona yule pale alikuwa hana, ulimwona na yule kule alikuwa hana, na yule kule alikuwa hana, kwa nini hukumpa? Haleluya. Haleluya. Haupewi vitu kwa ajili yako mwenyewe, unapewa vitu kwa ajili yako na wengine. Amen. Ukijua hiyo sheria kwamba ninachopewa ni Mungu amenitumia mimi kama sijui ndio benki yake, anaweza kufanya kama benki au sehemu ya kupitishia, anavileta kwako. Usije ukasema ukaona ile roho inasema yangu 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 yangu. We yangu yangu utabakia hivyo hivyo, yani hamna, wewe ni mahali wewe. Haleluya. Haleluya. Lakini ukibarikiwa ukasema hii ni yetu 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 yetu, hauwezi hata ukikaa nacho unasikia kinakusumbua tu. Unatafuta ni wapi ambapo kunaona kunahitajika upeleke. Na ukipeleka wewe nakwambia hauishi wala haupungukiwi. Kapu lako haliishi unga wala akaunti yako haiwezi kaishiwa. Utashangaa vinakuja tu. Vinakotokea yeye baba anajua mwenyewe, anajua anainua huko, anainua kule, anainua kule. Kwa sababu unajua vikija sio yangu yangu, mimi ni yetu yetu. Kuna huu nitapeleka, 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 nitapeleka. Watu wako Bwana watabarikiwa, watainuliwa, watafanikiwa. Hivyo ndio biashara Mungu anayetaka na mtu. Kuna mtu yuko tayari kufanya biashara na Bwana leo? Uko tayari kufanya biashara na Bwana? Ndio siri ya mafanikio. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka watu wanaotoa kwa namna inayofaa. Mwangalie Ibrahimu ukisoma kwenye kitabu. Tusianze mbali. Tuanze kwenye Kaini na Abili. Kaini na Abili pale kuna mmoja alitoa, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Sema kutoa kunakofaa. Sema kutoa kunakofaa. Mungu anataka tutoe vizuri, manake ana mambo mazuri sana anataka kuachilia kwa mtu. Inaelekea kuna watu walikuwa wamekaa namna hii, yani wako kihivi yani. Unajua wanatenzaga namna hii wale. Sasa Mungu anataka utoke hapo. Uwe huru. Haleluya. Hata kama una shilingi 100 yako mfukoni ukikuta mtu hana, lakini lazima uangalie pa kutoa. Nimesema lazima umuulize akuelekeze pa kutoa. Unaweza ukatoa sehemu kwa sababu wanasema kuna right and good, si ndio? Right and good. Sio vitu vyote ambavyo viko good ni right. Unaweza ukaona kitu kizuri lakini it's not right kumpa mtu fulani. It's not right. Lakini unanielewa? Unaweza mfano unakuja hapa umeleta sadaka ya kuku, si ndio? Kuku si ni mzuri? Si good. Lakini ile kuku umeiba. Haleluya. Je, ni right kwako kuleta sadaka ile ambayo ni sadaka nzuri, inavutia, but is it right kuleta sadaka kanisani? Sio vyote, ndio anasema si vyote ving'avyo ni dhahabu. Sio vyote ni vizuri. Right kwa Kiswahili tunasema nini? Ndio, si ndio kikamilifu hiyo hiyo, si ndio sawa, si ndio haki, si ndio hivyo. Kiko right. Is it right mbele ya Mungu? Is it right? Hichi ninachotaka kutoa mbele ya Mungu, is it right? Ni haki? Ni haki hichi kitu kukitoa hivi hivi hivi? Maana shetani ana good. Anaweza kutengeneza good. Lakini that good is not right mbele ya Mungu. Haleluya. Unaona hichi kitu ni kizuri lakini mbele ya Mungu sio haki kukifanya. Ni kizuri lakini sio haki kukifanya.
Kwa lazima wakati unatoa uangalie hiki kitu unachokifanya ni haki kukifanya. Aha, ni haki. Unakifanya. Haleluya. Haleluya mtoaji. Haleluya mtoaji. Okay. Sasa kwenye Mwanzo sura ya 4 pale kuna ndugu wawili ambao wanaitwa Habili na Kaini. Watoto wa Adam na Eva hawa, na Adam hawa. Mstari wa 3 unasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kaini akaleta mazao. Kaini alikuwa mkulima. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, Kaini akumtakabali. Kumbe ukitoa isivyofaa, Mungu hatakabali matokeo yako. Maanake hayakubali, hayapokei, wala hayabariki. Ukitoa isivyofaa hakuna baraka yoyote. Kama nilivyosema hapo mwanzo, unatoa kuonekana, unatoa ili kwa nini unatoa? Kama kwenye Wakorinto 9 pale, je, unatoa kwa moyo wa hiari, wa kupenda, wa kufurahi, moyo mkunjifu? Unajua kabisa hapa ninatoa kilicho chema kama baba yangu alivyofanya. Unatoaje? Unatoaje ndio itakayomfanya Mungu akulipeje, ndio itakayomfanya Mungu akubarikije, ndio itakayomfanya Mungu akubalije sadaka yako. Haleluya. Unaweza ukawa kila siku unatoa sadaka, kumbe sadaka yako haikubaliwi mbele ya Mungu, haijakubaliwa kwa jinsi ulivyoitoa. Kwa hiyo unaona hapa Mungu akamkataa na akamwambia wewe, akamwambia Kaini. Kaini akakasirika, akaghadhabika na uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ungetenda vyema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kwamba ukitoa vizuri inavyofaa hutapata kibali, hutapata baraka zangu. Maana alikuwa anajaribu kumshauri Kaini, si urudi ukabadilishe sadaka yako ilete vizuri. Kaini akagoma, akaghadhabika, akakasirika, akaenda kaua. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wakiona watoaji wale ambao sadaka zao wanaona ni watu wenye moyo wa kutoa. Mtu mtoaji utamjua, mambo yake yanabadilika tu. Wewe unaona mambo yake na kuna watu hawapendi watoaji. Haleluya. Kuna watu wanawachukia watu ambao wanatoa. Utasikia naye ana kimbelembele. Nani kamtuma? Anataka aonekane tu. Kuna kina Kaini, kuna roho za kina Kaini ziko ndani ya watu ambao hawapendi kuona kina Habili mambo yao Bwana amezibariki sadaka zao. Wametoa vizuri. Sina utoe vizuri. Ndicho Mungu alikuwa anamwambia Kaini, sina wewe ufanye vizuri, upate kibali. Haleluya. Haleluya. Unaishia kukunja uso na kughadhabika. Unakasirika yani huyu kila siku yeye ndo anatoa yeye tu. Ukisikia michango imetolewa mtu anakuambia, jamani tunatuna ujenzi. Wewe ngapi? Hivi huyu naye kila siku anatoa hela nyingi. Yaani kwani yeye ndio aonekane kwamba anazo au? Mwambie mwenzako hiyo ni roho ya Kaini hiyo. Mwambie roho ya Kaini hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Wenye roho za kina Kaini hawa wanaishilia huko, wanaenda hawawezi, yani hawapo. Utasema mbona Habili alikufa? Ukisoma kwenye Ibrania anakuambia ingawa alikufa lakini bado ananena. Sadaka yake bado inaongea. Haleluya. Haleluya. Bado inaongea, sadaka njema inaongea, haifi. Kama kuna roho za kina Kaini, kama una roho ya kina Kaini ndugu yangu, leo iteme. Kwa sababu utakosa mengi. Utakosa. Hii kutoa kunakofaa hakutakuwa fungu lako. Haleluya. Toa vilivyonona, toa vinavyomfurahisha Bwana, upate kibali, ubarikiwe. Ukiona mwenzako anabarikiwa, mfurahie. Amefanya inavyofaa, amefanya kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Haleluya. Haya, na hizi roho za kina Kaini leo inabidi tuzipige. Maana hizi ni roho za ghadhabu. Roho za kina Kaini zimejaa ghadhabu. Why, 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 why? Roho za kina why, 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 why. Haleluya.
Zimejaa wivu. Roho za korosho ndizo akina Kaini zimejaa wivu, tutazipiga kwa jina la Yesu. Hazipendi kuona wengine wanafanya vizuri, hazitaki, zitapigwa kwa jina la Yesu. Hazitaki kurekebishwa. Pale Kaini Mungu alikuwa anamrekebisha, ageuze, abadilishe njia, arudi akalete sadaka iliyo bora, ambariki. Hataki kurekebishwa. Kwenye roho za kina Kaini hawataki kurekebishwa, ni masikio ya kufa. Haleluya. Uko tayari kuwapiga hao? Wanaua, yani ni wauaji. Roho za kina Kaini ni wauaji. Mtu kuua mtu sio lazima umpige na bastola, sho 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 po, au uchukue panga ukate shingo. Wanaua, wanaua kwa maneno, wanaua, wanaua, wanaua baraka za wanataka zife tu, zife, zife. Kwa nini? Why, why, why? Kina Kaini hao, kama alivyoenda kumpiga Habili kule akaua. Baraka za watu zinauawa kwa sababu ya viroho vilivyokaa namna hii vya kina Kaini, vishindwe kwa jina la Yesu. Hapa kanisani kwetu hatutaki roho za kina Kaini, hatuzitaki. Zitatuchelewesha kufika kwenye baraka zetu. Amen. Na kama kuna mtu mwenye roho ya Kaini leo tunamwambia Roho Mtakatifu aifute ndani yake kwa moto ule Yesu alioachilia, ikachomwe huko ndani, ikateketee kwa jina la Yesu. Yes, uwe ni mtu ambaye ukiona mwenzako ametoa na amebarikiwa, ufurahi. Si umuulize mwenzangu nini siri ya mafanikio yako? Mwambie kufundisha jinsi ya kutoa inavyofaa na wewe ufanikiwe. Haleluya. Haleluya. Hizo ndio siri za kufanikiwa. Usishangae, Mungu ana siri nyingi za kufanikiwa na hizi ni mojawapo. Kwa hiyo tumeona ya kina Kaini. Lakini ukimwangalia Ibrahimu kwenye Mwanzo 22, Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda katoe mwanao wa pekee, kamtoe. Kumbe Mungu anataka utoe vile vitu unavyovipenda, vile vilivyoko ndani ya moyo wako, hivyo hivyo anavyovitaka hivyo. Haleluya. Kama ambavyo naye alimtoa Yesu mwanae wa pekee anayempenda kwa moyo wake, akamtoa ili mimi na wewe tupone. Ukiwa una ujasiri wa kutoa bila kujiuliza uliza. Na ukimwangalia Ibrahimu hapo baadaye alipoambiwa toa, hakumwambia hata mkewe. Aliamka alfajiri akakamata Isaka, akaita na vijana akamwambia twendeni. Tunaenda wapi? Tutajua huko mbele ya safari. Ukitaka kutoa vilivyo vizuri usishiriki, watakwambia we yote hiyo. We hiyo kubwa kabisa. We watakukatisha tamaa. Nenda kimya kimya na Mungu wako. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hapo ukisoma Mwanzo 22 hapo Mungu anamwambia huyu Roho Mtakatifu nisaidie. Anakamwambia Ibrahim akasema, kama mstari wa pili akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka, ukamtoe sadaka huyo mwanao unayempenda. Kuna watu hapa Mungu akiwaambia toa kitu fulani, hey, Mungu chote hichi. Haleluya. Anamwambiaje? Hey, yote hii. Wewe toa, unajuaje hicho utakachokitoa ni robo? Yeye atakuletea robo tatu. Yeye anakuambia toa hicho, kwake yeye hicho anachokuambia utoe ni robo tu. Anataka utoe kwa robo ili akuletee robo tatu. Sasa robo na robo tatu ipi kubwa? Robo na robo tatu ipi kubwa? 1 ya 4 na 3 ya 4 ipi kubwa? Hesabu zinasemaje ipi kubwa? 1 ya 4 au 3 ya 4? Sasa hiyo 1 ya 4 kwako ndio kubwa. Haleluya. Lakini kwake anataka uitoe hiyo ambayo kwake yeye, wewe kwako hiyo 1 ya 4 kwako wewe unaiona ndio 3 ya 4. Lakini yeye anaiona kwake yeye anaiona ndio 1 ya 4. Ukimpa hiyo anakupa 3 ya 4. Haleluya. Lakini wewe unang'ang'ania hiyo ambayo unaona ndio 3 ya 4, kumbe ni 1 ya 4 kwa Mungu, au unakosa makubwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akamwambia toa. Ibrahimu hakufikiria mara mbili. Akaenda, akamwambia, akatii, akaenda. Na baada ya kufanya vile Mungu alimwambia nini? Ukienda mstari wa 15, baraka zilitoka kibao pale. Baraka za kumwaga. Unataka baraka za kumwaga? Toa inavyofaa. Akamwambia mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili akatoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno wala hukunizuilia Mwanao pekee. Katika kubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Kama uzao, anasema katika uzao wako mataifa ya dunia watajibarikia. Na hapa anasema kuna ile adui ya zisome hizo baraka. Ziko nyingi sana hapo. Kuanzia mstari wa 15. Haleluya. Unataka kubarikiwa? Unataka kubarikiwa? Toa inavyofaa. Toa inavyofaa. Toa inavyofaa. Haleluya. Ziko habari nyingi sana hapa, nikizimaliza si nitazimaliza, siwezi kuzimaliza zote. Ukisoma story ya Dorcas kule na yule mama Dorcas kwenye Matendo 9, yule mama alikuwa ni mtoaji kwa wajane, anatoa wajane, anatunza wajane, anatunza. Ikatokea kwamba akaumwa akafa. Wajane wakaenda kumwambia Petro njoo, Petro njoo huku, huyu mama amekufa, nani atatuvalisha tena nguo? Akafanya nini? Wakalia. Petro akaingia chumbani akatoa nje akaenda akasali. Yule mama akaamka. Utoaji unaamsha mambo yako. Utoaji unaamsha vilivyokufa. Utoaji unaamsha. Na ukiwa mtoaji kwanza, ukiwa mtoaji una watu wengi sana kukuombea. Haleluya. Wale unaowasaidia unafikiria walali, watasema Mungu mbariki. Najua ukibarikiwa sana utambariki tena, si ndio? Unawaombea wale wa mama wote walikuwa wanamlilia Dorcas pale. Wewe unaliliwa na nani? Haleluya. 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 Ukitoka kwa Dorcas unaenda kwa Kornelio. Kornelio, Mungu akamwambia Kornelio alikuwa anasaidia watu, anasaidia maskini, anatoa sadaka. Akamwambia Kornelio, sadaka zako na ile matoleo yako na maombi yako zimekumbukwa na Bwana. Amen. Kumbe ukiwa mtoaji wewe, Mungu huko anakurekodi. Rekodi zako zinasoma kule kwa Bwana. Haleluya. Rekodi zako zinasoma, na siku ya siku utapata maono kama Kornelio. Kornelio akapata maono, akaonyeshwa maono. Lakini chanzo cha kupata maono ni nini? Akaambia sadaka zako na dua zako zimefika. Mwambie mwenzako toa vizuri. Mwambie toa vizuri. Mwambie toa vizuri. Lakini ukienda kwa mfalme Sulemani, turudi kule wafalme kule. Sulemani siku akaenda akamchinjia, baada ya kumaliza hekalu lake nini, akamchinjia Mungu ng'ombe 1000. Si tumesoma? Akachinja ng'ombe 1000 sasa kwa Bwana. Mungu akasema kwa kweli huu utoaji nami sijawahi kuona. Kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa furaha, akimwambia Mungu asante umetufanikisha, asante tumekamilisha. Mungu asante, ana furaha, yani ile ilikuwa ni furaha ya ushindi. Haleluya. Furaha ya ushindi, akamshukuru Mungu. Baada ya ile sadaka Mungu alikuja akamwambia Sulemani, umefanya vizuri. Sema unataka nifanye nini? Unataka Mungu akwambie nifanye nini? Kwa toa inavyofaa, toa kwa furaha. Haleluya. Toa kwa furaha, toa inavyofaa. Mungu atakwambia nifanye nini? Atakushangaza. Na baada ya pale ukienda huku nyuma ukiendelea unaona jinsi ambavyo Sulemani hakuomba makubwa, aliomba tu hekima, lakini Mungu akamwambia nini? Nitakupa, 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 nitakupa. Kumbe ukitoa vizuri utapewa, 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 utapewa. Toa inavyofaa. Haleluya. Amen. Sasa nitamalizia nani yangu ya mwisho kwa kusoma kitabu cha Luka. Kutoa inavyofaa. Sema toa inavyofaa. Marko, kitabu cha Marko. Soma Marko, nitamalizia hapo. Marko 12 namalizia na hiyo. Kuna mtu ameweka lengo la kuwa mtoaji anayefaa? Kuna mtu ameweka hilo lengo? Kuanzia sasa, sema kuanzia sasa hivi, yani biashara siiachi. Kumbe kuna biashara nyingi ambazo ni rahisi namna hii kwa Bwana, alafu zina matokeo makubwa makubwa. Marko 12 mstari wa 41, soma hapo. Marko 12 mstari wa 41 asema, naye akaketi kukielekea sanduku la hazina. Akaketi kulielekea sanduku la hazina. Sema akaketi kulielekea sanduku la hazina. Akatazama jinsi mkutano watoavyo pesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Amen. Haleluya. Sema Yesu akaketi kulielekea sanduku la hazina. Sanduku letu la hazina linakaaga wapi? Hapa. Sasa ukikaa hapa, piga picha Yesu amekaa hapa, analielekea sanduku, alafu anaangalia makutano anavyotoa.
Anaangalia tunapokuja kutoa sadaka hapa, amekaa hapa. Kila siku anakaga anaangalia, ni kazi anaangaliaga. Haleluya. Anaangalia wanavyotoa. Akienda anasema huyu hii ziada, huyu hajatoa kwa moyo wa kupenda, huyu huko ndani ananungunika leo hana chakula, huyu yani anazitizama. Haleluya. Akakaa kuelekea sanduku la nini? La hazina. Akaangalia matajiri wanavyotoa, alafu akaangalia mama maskini alivyokuja, akaweka ile senti yake ambayo ni nusu pesa, hela ndogo kabisa, ambayo ndio ilikuwa ndio kila kitu chake, akatoa. Unaelewa moyo wa ukarimu, moyo wa kupenda, moyo wa hiari ule Yesu aliona kwa yule mama pale. Haleluya. Na huyo mama alitembea na ile principle inayosema usiende nyumbani kwa Mungu mikono mitupu. Amen. Tuko hapo. Huyu mama alijua ile anasema usije nyumbani kwa Bwana mikono. Usije nyumbani kwa Bwana mikono. Huwezi kuja kwenye ibada ukasema mimi sina. Hakuna mtu anasema mimi sina, ni uongo. Haleluya. Huyu mama alichukua kile alichonacho akaleta kwa Bwana. Kwa nini? Toa kwa moyo wa kupenda, kwa hiari. Maana unajua Mungu, hiyo ni tabia ya Mungu na mimi nampenda Mungu. Amina. Amen. Huyu mtu anaweza akaja kanisani anasema mimi leo sina sadaka kabisa. Sina sadaka, sina. Lakini akitoka hapo ana hela yake fulani hivi, au yuko kwenye kikoba, ana hela ya kikoba. Hana hela ya sadaka lakini ana hela ya kikoba. Unaelewa? Yesu amekaa hapa anachungulia. Amen. Haleluya. Anachungulia. Watoaji sisi tunapotoaga, anatuangalia umetoa wapi? Hii uliyotoa ina thamani gani, ina thamani gani kwenye maisha yako? Yaani unanithaminije kwa sadaka yako unaoniletea? Apandaye haba, wewe unakuja kwenye ibada umesema nimekosa kabisa, leta basi hata nguo yako, mwambie mchungaji sina sadaka leo, naomba piga bei hii nguo. Uza hii nguo mchungaji, ni hii, yaani siwezi kuja kwa babangu mikono mitupu, yaani ni aibu hii. Iteke kwenye box. Mchungaji asema jamani 5,000, 10,000, elfu ngapi, tukajikuta tupata hata milioni kwa ajili ya nguo yako. Haleluya. Amen. Uwezo ukasema sina cha kuleta, hakipo. Wewe nyumbani kwako ujala. Kwa hiyo Mungu anaangalia hivyo vitu kwa makini sana kwenye eneo la utoaji, kwa sababu ni sehemu ambayo anataka kutumia kubariki sana watu wake. Haleluya. Unataka kubarikiwa na Bwana? Uko tayari kutoa vizuri? Uko tayari kumtolea Bwana bila kujinyima, kujizuia zuia? Na Mungu anasema maskini, matajiri walitoa na maskini, watu wote kwa Mungu lazima wawe watoaji. Usije ukasema mimi ni maskini sitoi. Cha kutoa kipo. Kama yule mama mjane alipata cha kutoa, hakuna maskini anasema mimi sina cha kutoa. Ili utoke kwenye umaskini, toa ili utoke kwenye umaskini. Mpigie Yesu makofi. Kuna mtu amenielewa hata kidogo? Kuna mtu amenielewa hata kidogo? Haleluya. Kwa hiyo hizo ndio siri zetu za ushindi. Roho Mtakatifu anaendelea kuzichakata hivyo. Hakikisha hauna woga, hauna hofu wala mashaka. Hakikisha uko na imani. Na leo tumeongezwa kwamba tuwe watoaji. Tuwe watoaji. Zile vile Mungu alivyotujalia tuvitumie kwa ajili ya wengine, na Mungu atatubariki sana katika jina la Yesu. Amina. Mpigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele ukiwa unachukua sadaka yako nzuri kabisa. Sasa leo tumejifunza utoaji, kwa hiyo chukua sadaka yako nzuri, mtolee Bwana sadaka iliyo njema. Na usisahau huwa anatukagua tunapotoa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unapofikiria kutoa, muulize wewe mwenyewe, leo niende kanisani nikakutolee nini? Na uanze kujipanga Jumatatu ili sije kafika unakumbuka sadaka Jumapili asubuhi. Alafu ukija kugundua unagundua kwamba ushatumia zote, umeshanunulia vocha, umeweka kuchati kwenye TikTok, umenunua vocha kwenda kuchati TikTok. Umenunua sijui umeenda umefanya, umesahau, nimesahau, sina, nitaenda tu. Wewe hauje nyumbani kwa Mungu mikono mitupu. Anza kupanga sadaka yako Jumatatu. Kama leo unajua ibada ni Ijumaa na Jumapili, una Jumatano na Ijumaa, anza kujipanga kabisa Jumatatu, andaa hizi ni sadaka zangu za wiki hii. Eka pembeni, ziombee, mwambie Mungu wangu, na unisemeshe tena kama sijatoa sawa, ili niongeze. Haleluya. Alafu baada ya hapo ukija Jumapili, akija akwambia huyu ametoa vizuri. Huyu anatoa vizuri. Anatukagua. Chukua sadaka yako iliyo njema.
Alafu baada ya hapa sasa tutaingia kwenye maombi. Haleluya. Aya, nyosha sadaka yako iliyo nzuri kabisa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii tuliyoshika. Tumejifunza, umetufundisha tuwe watoaji na tutoe vile inavyofaa. Tutoe inavyofaa. Tutoe vinavyofaa. Tutoe kwa wakati unaofaa. Huu ni wakati wa sadaka. Mungu, tunakuja mbele zako na sadaka hii ambayo tumeiandaa. Tunaomba uipokee. Imetoka ndani ya mioyo yetu, ni sadaka ya upendo. Tunaitoa kwa hiari, hatujalazimishwa. Tunaitoa kwa furaha, tunaitoa kwa ukarimu na kwa moyo ulio mkunjufu kabisa. Tunaomba kama ambavyo ile sadaka ya Habili ilikubariki, uliitakabali, ukatakabali na sadaka yetu. Kama ulivyoibariki ile sadaka ya Ibrahimu, ukabariki na sadaka yetu. Kama ulivyobariki sadaka ya Sulemani, ukabariki na sadaka yetu. Kama ulivyobariki sadaka ya Dorcas, Kornelio na wengineo na yule mama mjane, Mungu, sadaka hii tunayokutolea siku ya leo ukaipokee, ukaibariki na Bwana ikalete, ikawe ni manukato mazuri kwenye kiti chako cha enzi. Ni katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo, sema amen kwa Bwana. Njoo utoe sadaka yako kwa furaha kabisa. Leta sadaka yako kwa furaha kabisa. Basi tunakwenda kwenye maombi. Tunaenda kwenye maombi. Andaa moyo wako vizuri kwa ajili ya maombi yetu. Na maombi yetu tutaanza kwa kuomba toba, alafu tutakwenda kukataa zile tabia, dhambi ambazo zimetukua zikitusababisha tusitoe vizuri, na tutaenda kupiga zile roho za kina Kaini ambazo zinawachelewesha kina Habili, na kuamuru Mungu, tunakwenda kumwomba Mungu atupe moyo wa kupenda kutoa kama ambavyo anataka tutoe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Yeah. Tutaenda kusoma, tutaanza maombi yetu kwa kuomba toba kwa kutokuwa watoaji, kwa kutoa vibaya, kwa kutoa vipofu, vilema. Wakati mwingine unaweza kukuta sadaka, mtu anatoa sadaka imechanwa, yani anakuletea kipisi. Mtu katoa sadaka kipisi. Yuko serious? Kuna mambo kama hayo, lakini kuna wakati mwingine Mungu akiangalia anaona kama umetoa, yule ametoa kipisi noti, lakini unaweza ukatoa Mungu akaona ni kipisi, au akaona ina ulemavu, akaona kama anasema sadaka zenye vilema, sadaka vipofu hapendezi, hazikubali. Mungu anataka tutoe vizuri. Kwa tutaenda kumwomba Mungu atusamee kwa mara zote ambazo tumetoa sadaka vibaya, kwa mara zote ambazo tumetoa vibaya, kwa mara zote ambazo hatukutoa vile ambazo tulipaswa kutoa. Yamkini maisha yetu yangekuwa yameshafika mbali sana kama kuna vitu hivi na vile na vile tungekuwa tumetoa, Mungu angeshatubadilishia maisha. Lakini tumechelewa kwa kutokuwa watoaji, na wakati mwingine tumekuwa tukitoa isivyofaa. Tutakwenda kumwomba Mungu atuhurumie, atusamee, na tutaenda kusoma, nitasimama na mstari wa Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 ambayo inasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanya matendo yako ya kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Kwa hiyo tukumbuke ni wapi tulikokosea, ni wapi hatukutoa sawa sawa. Kama kuna namna Roho Mtakatifu atakukumbusha, utamuomba akusamee. Utaomba toba na msamaha. Karibu praise.
Uturumie Bwana, uturumie Bwana Yesu, turumie Bwana, uturumie.